Hapa nataka tujifunze jinsi gani ya kutengeneza, jinsi gani ya kutumia Canva. Canva ina matumizi mengi, unaweza kutumia kwa ajili ya kutengenezea profile picture au unaweza kutumia kutengenezea matangazo yako ya mitandao ya kijamii ambayo utaweka kwenye mitandao ya kijamii au unaweza kutengenezea Facebook cover photo. So unaenda kwenye application yako ya Canva, unafungua. Mimi nitaonyesha tu kwa juu juu. Okay. Baada ya kuidownload utaifungua, utaweka, uta sign in kwa kutumia email yako au utatengeneza account huko. Baada ya hapo ukishafungua Canva namna hii, utakuja utabonyeza hichi kisehemu hapa juu pa kusearch. Kwa hiyo utaandika mfano sasa hivi tunataka tutengeneze cover photo. Kwa hiyo au nasema profile picture. Kwa hapa nitaandika neno profile picture, profile picture. Utaandika neno profile picture kwa hivi, then utasema search, utabonyeza search. Ukibonyeza search zitakuja profile picture nyingi mbalimbali nyingi, kwa hiyo utaamua kuchagua moja kati ya hizo unazozipenda. Umeona zipo. Sasa hapa kuna vitu viwili jamani, unabidi wewe ujue uvizingatie. Kuna picha zimeandikwa paid na zingine zimeandikwa pro. Wewe chagua zile ambazo hazijaandikwa chochote, maana hizi ni za bure. Ukichagua hizo paid na pro utashindwa kuzidownload. Hapa tunatumia si ambazo hazija nani chochote. Mfano mimi nimechagua hii ya rangi hii ya rangi ya njano, ndio nasema nitaitumia katika profile picture yangu. Katika profile picture, kumbuka hapa nitaweka picha yangu mimi ambayo either inaweza kuwa ukaweka logo au ukaweka picha ya personal, lakini tuna recommend zaidi tumia, usiweke logo kwa sababu sio kampuni, tumia personal brand. Personal brand ni kubwa kuliko logo. So hapo unaona nikibonyeza hivi inaniruhusu kuedit. Hapa juu kuna sehemu imeonyesha delete. So mimi nitakachokifanya huku, mimi nisha upload picha zangu, nitakuja kwenye alama kujumlisha, nabonyeza hapa, alafu nakuja hapa sehemu pameandikwa upload, alafu nakuja nimechagua picha hii moja ambayo nilisha upload, naweka hapa. Umeona nilivyoweka namna hiyo, imependeza hii picha. Baada ya hapo na download hii sasa, na download hii picha hapa. Baada ya kuidownload ile profile picture, sasa nakuja kutengeneza tena cover photo. Maana hapo nitafuta hivi, nitaandika Facebook cover photo. Kumbuka tunatengeneza vitu viwili, Facebook cover photo na profile picture. Facebook cover photo naandika hivi, alafu nitasema search. Nikisearch maana yake zitakuja cover photo nyingi mbalimbali. Sasa wewe utachagua ipi unapenda kulingana na wewe utakayopenda. Na wewe utachagua unayopenda. Mimi nimeshachagua moja. Nimechagua hii hapa. Nimechagua sorry for the noise. Nimechagua hii moja. Mimi nimechagua hii. Then baada ya kuchagua hii hapa nitaamua pia kuiedit. Unaona hapa unaweza kuiedit hii picha ukaitoa ukaweka wewe picha yako. Sasa mimi nimeamua kuweka movie. Then unachagua hapa nita edit. Baada ya hapo unakuja tena unabonyeza hichi kialama juu upande wa kulia kwako hapa kimeandikwa kimshale cha kuonyesha ku download. Then una download hii picha, una download hapa. Una download, ukisha download inakuwa kwenye simu yako tayari. Baada ya hapo unakuwa umeshakamilisha profile picture na cover photo.